Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Maono ni kama kanuni za kivita. Maono ni kama kanuni za kivita. Vita yoyote kabla haijapiganwa hutumia muda mwingi kujitayarisha. Siku ya kwanza vita, hakuna kusema tulisahau sijui kitu fulani, sijui tulisahau nini na nini. Ni vita tu. Wangapi wamewahi kuona movie inaitwa Escape from Sobibor? Waliowahi kuona hiyo movie inaitwa Escape from Sobibor? Asante sana. Wengine ni wa kiroho sana, muda wote ni Biblia tu. Utapata wapi muda wa movie jamani, mchungaji? Ni muda wote ni rohoni, rohoni, rohoni. Movie za nini? Lakini ziko zinazofundisha. Mimi niliona hii movie inaitwa Escape from Sobibor. Nimeiwatch hii movie mara 5. Yaani kuna movie ambazo nimeshaziangalia nikapata mafundisho makubwa. Yaani natamani nirudie tena nijifunze tena. Escape from Sobibor. Na movie nyingine ambayo nimeiangalia mara nyingi na hata leo bado nikipata muda nitaiangalia tena, inaitwa Coming to America. Hizo movie mbili hizo nimezirudia kwa sababu kuna masomo mengi sana nimejifunza kutoka kwenye movie. Wale ambao hawajawahi kuangalia Escape from Sobibor, ni movie inayoonyesha Wayahudi waliokuwa wamefungiwa mahali kwenye kambi moja, wanateswa, wanatumikishwa, wakachoka ule utumwa, wakawa sema jamani, tutatoka lini hapa? How can we get out from here? Lakini kwa sababu ya wale majamaa walikuwa ni wakali, wanawatumikisha, wakaweka kampeni. Jamani, hawa masupervisor wakija kuwatembelea, piga kabali. Supervisor mmoja, nyinyi mko watatu, mko watano, mtaendeshaje na kamtu kamoja? Kwa hiyo akija mnamtime, mnaona anakuja anawafuatafuata pale, sijui kuwakagua kagua, kuwasimamia simamia kazi, piga kabali, piga ngumi, shindilia shindilia shindilia, mnyang'anyeni silaha. Alafu kuna mtu maalum, fundi viatu mmoja wamemtenga, anawafichia zile silaha, anaenda anazihifadhi. Unaishi? Unamwona wewe bwana, huyo ni supervisor. Kaenda kusimamia kazi. Wamemgeuka. Kamata, weka chini pale, nyang'anya kwanza silaha yake, weka pembeni, lakini akitoka si ataenda kuambia wakubwa wake. Kwa hiyo inabidi asitoke hapo. Tummalize hapa hapo. Piga, funga mdomo, bamiza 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 bamiza. Hapa hatakiwi kutoka mahututi. Anatakiwa atoke akiwa marehemu. Kwisha. You see? Angalia. Angalia.
Go tell Sergeant Frenzel that Oberkapitän Bonner is very sick.
Huo ni mkakati. Hapo kuna kitu wanaandaa, wanataka kutoka. Kutimuka pale kambini. Lakini hawezi kutimuka kichwa kichwa.
I don't know what's happening.
Lazima wawe na silaha, lazima wawe wamekusanya mabomu. Kwa hiyo walikuwa wanafanya mkakati kwanza wa kukusanya mabomu, wanayahifadhi. Wanakusanya bunduki, wanazihifadhi. Wanakusanya visu, wanavihifadhi. Kwa muda mrefu kila mahali wakipata mwanya wa kukamata mtu, kunyonga mtu, kumnyang'anya silaha, wananyang'anya, wanapeleka kule. Kusanya kusanya mapanga, manini manini, weka kule vifaa vya kazi. Kwa sababu kuna siku inakuja ya kuanza maono ya uhuru. Wanataka kuwa free. Lakini hawawezi kuwa free hivi hivi. Nani atawaruhusu watoke? Hiyo kempu ina mabomu nje, wametega mabomu kila mahali, kila watakapokanyaga kuna mabomu. Kila kona kuna askari wanalinda, ukitoroka tu. Na walichokuwa wanawafanyia mtu aliyekuwa anataka kutoroka, walikuwa hawampigi risasi. Walikuwa wanawakusanya wale watu wote kwenye assembly, mnaitwa wote. Alafu aliyekuwa anataka kutoroka anawekwa hapo mbele, mbele ya macho yenu. Alafu wanamtesa, wanakatakata viungo viungo, kata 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 kata, mbele wote mnaona mpaka anavyoishia. Kesho usubutu kutoroka. Uliona mwenzako alivyokuwa anafanyiwa. Kwa hiyo ilikuwa huwezi kutoroka, kule kumekaa vibaya. Lazima wajipange. Na walifanya hiyo kazi kwa muda mrefu. Mpaka mahali walipoona wamekamilisha. Silaha zote wanazozitaka wanazo, mabomu yote wanayo, wakaanza kuipanga siku sasa ya kulipua, ya kuanzisha mgomo. Wakati wanaanzisha ule mgomo wao wa kutoka, wale mabosi walikuwa hawajui kinachoendelea. Walikuwa wanajua kwamba hawa tutawadhibiti. Lakini walikuwa na kila kitu tayari. Siku ya kutangaza kulipuka, jamani, ndio leo.
Day, agony of conscience.
Sasa maaskari waliokotaka kuanza kuwazuia, too late. You see? Huyu mlinzi alikuwa mpanga getini. Kila mahali na wao waliweka mtu wao. Aliyekaa juu kule anaye supervise, kulikuwa na mtu ambaye amepewa silaha kwa ajili ya yule wa juu tu. Atakapoanza kufyatua zitoke chini zimfuate juu. Kuna mwingine amekaa getini pale. Atakapoanza kujibu mapigo, kuna watu watakao kuwa wanamdhibiti askari wa getini tu. Na walifanikiwa kutoka. Wako waliokufa ndio, lakini wengi walitoka, wengi walitoka. Kempu ile ilibaki tu. Lakini kwa mkakati uliosukwa, uliopangwa kabla, hawakukurupuka. Ndio maana wewe sitaki ukurupuke kwenye maono. Kwa sababu ukikurupuka hautafika mbali. Utaenda tu distance ndogo, maono yatakufa. Jipange kwanza. Amen. Zana ya pili. Zana ya pili katika maono wa kuwekea watu ni wazo kuu moja. Wazo kuu moja. Usiwe na miluzi mingi katika maono. Get focused. Usitake kufanya kila kitu. Umeona mwenzako anafanya hiki na wewe unataka kufanya hicho. Unaanzisha hichi, unaanzisha hichi, unaanzisha hichi, unaanzisha hichi. Unaanzisha tu vitu tudogo tudogo twingi na tote hatuna faida. Kule Kenya, mimi nishaisoma Kenya pia. Degree yangu ya kwanza na diploma nilisoma Kenya. Kule Kenya wana msemo mmoja wanasema umetupa mbao. Kuna maeneo kule Kenya wanaishi kwenye nyumba za mbao. Sasa kuna nyumba za mbao na nyumba za mabanzi. Mbao ni expensive. Sasa maskini wengi wasio na ufahamu mkubwa huwa wanasema kwa sababu mbao ni gharama, wanaamua kununua mabanzi. Jenga nyumba za mabanzi. Sasa ili nyumba ya mabanzi ikamilike, inabidi ununue mabanzi mengi sana. Ndio lizibe hapa, lizibe hapa, lizibe hapa, lizibe hapa, lizibe hapa, ndio angalau itimie. Sasa ukija kuhesabu cost ya yale mabanzi, wanasema umetupa mbao, yani umepoteza mbao. Hiyo hela kumbe ungeitumia kununua mbao, ungepata mbao kadhaa ambazo zingekujengea nyumba nzuri ndogo ambayo ingekuwa ni ya heshima kuliko nyumba ya mabanzi. Mabanzi mengi lakini ni very temporary. Siku mbili tatu tu imekwisha. Lakini zile mbao ungekuwa umezinunua, ungekaa hizo na hizo mbao kwa muda mrefu. Mimi nimeenda Marekani kwa mwenyeji wangu mmoja. Unajua Marekani nyumba zote ni za mbao. Marekani hawajengagi na tofali hivi. Marekani ukienda nyumba yote utakayoikuta ni ya mbao. Hawanaga nyumba za matofali kama hizi. Sasa nilienda kwenye nyumba moja ya rafiki yangu mmoja, nyumba ina miaka 400. Miaka mia ngapi? 400. Yaani na ameandika ina historia ya mababu kule, sijui itokaga Italy, sijui itokaga wapi, itokaga wapi, yani imeenda mpaka usi ni kitukuu cha ngapi. Kwa hiyo ni kama tua fulani hivi. Ukifika pale unakutembeza, unaingia huku, unaingia huku, unaingia huku, anakuambia 400 years. Na ni mbao. Sio tofali, mbao. Kwa hiyo wanasema Kenya umetupa mbao. Umetupa kitu cha thamani ambacho kingekaa kwa muda mrefu kwa sababu ya kuungaunga kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo tunasema uwe na wazo moja kuu. Usiwe mara leo hiki hujakaa sawa, umeongeza na hiki, umeongeza na hiki, vidogo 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 vidogo, hamna kitu. Siku moja nifundisha hapa nikasema hivi. Kanuni za uongozi nasema hivi. Kama unataka kugombea uongozi, ni afadhali ugombee cheo cha urais ukakosa kuliko ukagombea cheo cha katibu kata na ukashinda kwa kishindo. Katibu kata aliyeshinda kwa kishindo yuko madarakani kwenye system, lakini nguvu yake haiko sawa na mgombea wa urais aliyeshindwa. Wewe hapo unamjua katibu kata wako? Unajua jina lake? Wengi hapa ukiambiwa katibu kata wako ni nani, umjui. Kwanza hata hujawahi kumuona. Umjui hata anafanyanaje. Unajua tu kwamba hapa kuna kwa na serikali za mitaa pale na katibu kata yuko pale, lakini hujawahi kumuona. Lakini wagombea wa urais wote unawajua.
Hata wale walioshindwa wote unawajua mpaka kwa majina, mpaka kwa sura. Ingawa wako madarakani, lakini Tanzania nzima wanajulikana. Katibu kata wako anajulikana wapi na wapi. Hata kwenye kata yake yenyewe hajulikani. Ndio maana kanuni za uongozi inasema ni heri ujaribu kitu kikubwa ukashindwa kuliko kujaribu tu vitu tudogo tudogo na ukafanikiwa. Ukifanikiwa tu vitu tudogo tudogo, you'll stay there all of your life. Utabaki hapa tu. Unatoka kwenye hiki, unaingia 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 kwenye hiki, mwisho hiyo unaingia kaburini. Maliza safari. Kwa hiyo target, aim for the higher. Lenga makuu. Waza mambo makubwa. Lakini sasa unapoyawaza makubwa usikurupuke. Unawaza makubwa alafu unaanza kujiandaa kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Siku moja nilifundisha nikasema matajiri wengi unaowaona leo wamekuwa matajiri kwa sababu ya accumulation. Alipata kidogo akaweka, kesho tena akajinyima akaweka, kesho tena akajinyima akaweka, mwisho wa siku akasema amepata hela ya gari. Mwisho wa siku amepata hela ya duka. Mwisho wa siku amepata hela ya nini? Amepata hela, akienda kuongeza na mkopo, ana kahela aka analipa mkopo huko, anaendelea na biashara, inafanuka, anakopa tena pakubwa. Matajiri wote wana mikopo. Matajiri wengi wanaendesha biashara zao kwa mikopo. Wanaendesha magari makubwa na makampuni makubwa, lakini wana mikopo. Na ile mikopo ilianza kwa accumulation. Aliweka kiwango fulani, ikafikia mahali pale, akaweka pale. Akaweka kidogo tena, ikafika. Mimi mwenyewe nilianza na mikopo. Nilikuwa nakopa SACCOS, wanaambia weka 500,000 ndio upate milioni. Unahangaika kuipata tu 500,000 yenyewe hiyo. Unajidunduliza mpaka inafikia 5 unaweka pale. Ndio unapewa kamilioni. Haya sasa imepanuka tena, yenyewe imepanuka, haya wekeza tena. Mpaka nikaja nikajitoa kwenye mikopo. Nikawa sidaiwi tena mkopo. Kusema naondoka kwenye mikopo. Lakini accumulation. Kidogo kidogo unaweka pale. Kidogo kidogo inakuboost to the next level. Kwa hiyo ndio maana kanuni inasema get focused. Usishike hiki, ukashika hichi, ukashika hichi, ukashika hichi, utapoteza vyote. Mbili, jenga mwelekeo mmoja. Jenga mwelekeo mmoja. Wewe unaweza nini? Which area are you capable? Hapo ndio tupa nguvu zako. Fanya research, fanya research, fanya research. Hii hapana, hii hapana, hii hapana. Mimi hapa, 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 hapa. Kwenye mambo ya nywele nywele hapa. Hapa mimi ndo naweza. Sasa kila kitu unacho invest pale kiwe kwenye nywele, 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 nywele. Sio hapa mara nywele kidogo, mara mkaa. Mara hapo hapo umeagiza mchele kela. Hujaga sawa, mara umeagiza na viazi. Get focused. Elekea kwenye mwelekeo mmoja, na ukishaupata huo mwelekeo, tulia hapo. Tulia hapo. Kama nilivyokuambia mwanzoni, mafanikio hayaji over time, overnight. It takes time. Lakini invest kwanza pale. Invest, invest. Tupa mtaji wako unamezwa, tupa mwingine tena. Unamezwa, tupa mwingine tena. Mpaka ukitoka pale, umetoka ukiwa mshindi. Una uzoefu mkubwa sana wa biashara. Unaweza kuwafundisha watu mbinu za kuepuka kushindwa. Kwa sababu mwenyewe umepitia.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.